Wakitoa malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile, wanawake wa kijiji cha Mkongotema kilichopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma wamesema wametapeliwa fedha zao na mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Gaudensia Mwinuka ambaye alikuwa diwani wa viti maalum katika halmashauri hiyo, ambapo alitumia jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa anatoa mikopo kwa wanawake wajane na waliotelekezwa na waume zao, ambapo kila mwanamke ametoa kiasi cha shilingi 12,000 na kitarajia kukopeshwa kuanzia shilingi milioni 5.
Ndio akafika huyo mama Mwinuka huyo kutuambia hivi kuwa jamani, watelekezwa wa mama wajane kuna kikundi. Tukasogea. Tulivyosogea ndio tukaambiwa hivi kuwa kufungua akaunti shilingi 1,000, alafu hela nyingine wakachukua tu. Kwa nini hatuelewi? Tuliambiwa mwezi wa 9 tutakuwa tayari tunaanza kukopeshiwa hela, na tulijiunga watu 10 10, 12 12. Tuliambiwa hivi tunaanza kukopeshwa kuanzia milioni 5.
Sasa juzi tena ndio wakaja hao wakasema Mama Samia amewaletea pesa. Mama Samia anataka mjiunde vikundi watu wanne wanne, 12 12 au 15. Mama Samia anawaletea wajane, watelekezwa, vijana na watoto yatima. Kwa hivyo sisi tulishukuru. Wakatuita kwenye vikundi, tukawa tumeenda tukatoa pesa zetu pale kusajili kikundi cha yani kusajili nani ya kikundi. Tumeisajili, tukaambiwa tarehe mwezi wa 9 mtakuwa mmeshaingiziwa fedha zenu mwanze na mambo ya maandalizi ya kilimo. Mpaka saa hizi hakuna kinachoendelea.
Akitoa maelezo kwa mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Victus Mfiko ambaye ni diwani wa kata ya Mkongotema amesema changamoto iko katika vijiji vyote vya halmashauri ya Madaba, ambao mwanamke huyo ambaye alikuwa diwani wa viti maalum ametumia jina la Dr. Samia kuwadanganya wanawake wa halmashauri hiyo.
Kilichojitokeza ambacho utakikuta kwenye vijiji vyote vya halmashauri ya Madaba, wapo wakina bibi akiwemo huyo aliyekuwa diwani wa viti maalum Gaudensia Mwinuka, walipata fursa ya kwenda Dodoma, na Dodoma sio waliingia ofisi gani, wakaja na vibali vinavyowaruhusu kupitia halmashauri, ambako pia halmashauri iliwapa barua ya kuja kuwatambulisha kwenye vijiji, na vijiji wawaitie wakina mama. Wakina mama hawa, akina mama wajane, kina mama waliotelekezwa, kina mama. Kwa hiyo hata mke wako kama mwelewano unastukia yupo kwenye huko ametelekezwa na yeye. Kwa hiyo zoezi hili kwa hamasa yake lilipendwa sana, liliitikiwa sana.
Baada ya kupokea malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile ameagiza tafutwe mwanamke huyo, huku akiwataka wananchi kuacha kutumia vibaya jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Pale manispaa wamewatoza shilingi 2,000 mbili. 2,000 mbili kila kikundi. Na nimemwambia afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Songea, ikifika leo saa 10 hawajawarejeshea shilingi 2,000 mbili wananchi wote waliochangishwa kwa ajili ya kukopeshwa mikopo ya vijana, wanawake na walemavu. Kwa kweli ikifika saa 10 atapata tabu sana. Sidhani kama tutamuelewa. Serikali haipendi kusikia kabisa ubabaishaji wa aina hiyo. Mkakati wa serikali wa kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia vikundi vyao ni mkakati ambao unapaswa kuwa wazi kabisa. OCD tunaye hapa. Hebu ufanye maarifa, upate taarifa hii. OCS na pamoja na mkuu wa upelelezi. Kwanza tujue ni akina mama wangapi, kama atatushawishi kwamba kweli alikuwa na nia ya kuwasaidia kufungua akaunti, na tuzione hizo akaunti zimefunguliwa. OCD ukikuta hazijafunguliwa Jumatatu, mtafute huyo mama haraka sana, huyo mwenyekiti wa huyo diwani mstaafu. Mtafute kabisa kwa amri ya mkuu wa wilaya. Mwambie atueleze vizuri hela za watu ameziweka wapi.
Kutoka Madaba mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.